Mwanangu, mambo vipi?
Wagwan Rasta.
Hebu naomba nitajie majina yako kwanza watu wajue wewe ni nani na leo niko na nani kwenye Kiswahili TV.
Jina langu sio gumu sana, yani jina langu ni rahisi tu hapo ni yani kama vile ni aje Chata G hapa unanipata nini? Au sio? Artist kutoka Arusha, yani mnyama.
Oya Chata G, umenitajia majina yako, unaitwa Chata G artist. Unajua maartist ni wengi, mruka sarakasi ni artist, mchoraji ni artist, fundi ujenzi ni artist, mpaka marangi madecoration ni maartist.
Yeah.
Hebu niambie artist wako kwenye artist wa kitu gani?
Yaani mimi ni simba wa muziki hapa Arusha, yani si unaelewa? Yaani simba wa muziki, unajua maana ya simba wa muziki?
Sawa, nakubali Simba Lion wa muziki A-Town.
Yeah.
Sasa hebu tajie chimbo lako kubwa hapa A-Town katika usimba wako lilitokea wapi hadi ukaitwa Simba?
Ngarenaro. Si unajuaga Ngarenaro? Ngarenaro mimi ndo simba wa pale Ngarenaro, ndo maana nikakuwa simba. Ila kuna watu nasikia vijana vijana wanajiita making. Lakini mimi ndo simba sasa, ndo maana nikakwambia simba wa IC. Yaani kwa hiyo ni simba wa kila jingo. Yaani sehemu yote mimi yani ndo simba wao.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndio Simba wa Arusha. Jimbo lako ni Ngarenaro. Au vipi?
Ndio, mimi ndo simba wa Arusha, jingo langu ni Ngarenaro. Wauni wote wangu, mademu wote wangu, watoto wote wangu, wamama wote wangu, hadi wazee pia wote wangu. Nani anabisha?
Uwe!
Yeah, no.
Hebu kwanza nipe hiyo kitu uwi, kwa sababu nasikia gani uwi uwi. Hebu leo nipe uwi na watu wasikie kweli hapa niko na Chata G anataka kusema uwi.
Yeah. Si unajua mimi ni moto. Kwa hiyo yani mimi nikiwa ni moto, sehemu yote huwaga natoa nini?
Cheche.
Moto. Sasa hapo nikipita Ngarenaro utasikia.
Uwi.
Matejo utasikia.
Uwi.
Arusha utasikia.
Uwi.
Arusha tuna vibe la kinyama. Wadogo wamepinda kinoma, mawaki wamekunja sura, watoto wameanza tuna, mademu wanauza chura, Tatu Mzuka amejipanga, wametimba na mapanga.
Halo. Halo.
Changu changu sintishie na makikio, sikia jina langu tega sikio, Badman nimejipanga, nimetimba nimejipanga, Simba Ngarenaro. Yeah.
Uwi. Sasa leo napiga ni kitu uwi. Sasa Chata G, hebu ngoja tupige mastori fulani vya Kinyamwezi, mastori fulani vya sanaa.
Yeah. Wagwan Rasta.
Mimi niambie Chata G, kwa mfano A-Town unamhofia nani? Ambayo kama unaweza kabisa kwenye game A-Town anaweza kanikwamisha, anaweza kanistopisha, hebu niambie.
Labda mama yangu bana.
Halo.
Labda mama yangu tu yani.
Kiswahili TV na kuangalia kama mkubwa, alafu na mashabiki wa Kiswahili TV na mashabiki zako leo wanashuhudia unachokiongea.
Yaani oya, mashabiki, mimi labda mama yangu ndo anaweza kunikalisha kwa sababu mama yangu mimi si ndo kanileta duniani. Kwa hiyo wote mimi kwangu wachumba, mimi hamna mtu anaweza kunikalisha. Kama vipi waweze kupita na mimi hapa. Unajua kazi ndio inaoongea. Alafu kitu kizuri yani sisi wasanii unajua tunajuana. Alafu wasanii unajua tunajuana na tunajua ukali wa huyu hapa, tunajua ukali wa huyu huku, tunajua ukali wa huyu huku. Kuna watu mashabiki hawezi kujua siri za sisi wasanii. Ila wasanii sisi tuna siri zetu, ambao siri zetu tunazijua sisi wasanii. Ila ndio maana nakwambia mimi hakuna anayeniweza hapa Town. Kama anabisha ajaribu kupima.
Apige ui.
Hawezi kuipima hiyo.
Sasa sikia nikwambie Sasa Jimmy, ukipiga huyu unanimaliza sana mameni.
Wagwan.
Issue kubwa mimi nataka ni uniambie tu ukweli. Hivi unaionaje sanaa ya A-Town, wasanii wa A-Town wanafeli wapi, mziki hauendi mbali?
Sema rasta.
Wanachokosa nini kikubwa sana mziki wao uendi mbali zaidi?
Wasanii wa Town hadi na mimi niko kwa hiyo katika hiyo usanii wa Town, au sio? Lakini katika hiyo usanii wa Town najua kuna kitu kidogo sana ambacho tunakikosa, ambao hiyo ni maneno manne, sijui ni matano, ni upendo. Upendo ndo maana nini natufanya sisi hapa wasanii wa Town tunashindwa kumove kuenda kwenye shosho kubwa nini, tupate hela, tupate nini. Tunajua katika mziki ni kazi. Na pia mziki yani ukifanya kama dili utapata hela nyingi sana.
Yeah man.
Lakini mziki ukifanya kama hii for fun, huwezi ukapata kitu chochote, au sio?
Yeah man.
Lakini wasanii wa Arusha wanafanya mziki kama for fun. Si unajua mtu mimi naingia studio naimba, nachana, nafanya kitu na rekodi fresh, lakini mimi siwezi kufanya mziki wangu ukafika hadi pale ninapotakiwa, kutokana na wasanii wa da hadi sasa hivi wanatengeneza maroboti. Unajua maana ya maroboti baba?
Baba mimi sijui, wewe niambie, mimi najua maroboti ninayoona kwenye movie tu kaka mkubwa. Hebu niambie maana maroboti ni nini?
Sasa wale ni maroboti wa chuma, kuna maroboti binadamu. Au maroboti binadamu ni hatari baba. Wanacheza na media kinoma. Hiyo YouTube kama ya baba yao. Yaani unashangaa viewers milioni 10. Dakika 10 viewers milioni 100. Hao ndo maroboti. Kwa hiyo yani wale yani unajikuta Harmonize au Diamond au labda tuseme msanii mwingine, labda wote wasanii wa da, unakuta wanakuvutia kutokana na ile roboti wamekuwekea pale. Kwa hiyo naona ingia. Hisi Harmonize ana viewers milioni 8. Ah, kumbe hamna cha viewers milioni 8 baba. Hamna mtu hapa kila yani hapa Tanzania kiukweli nikwambie kitu. Yaani Tanzania kiujumla mimi ninavyoijua Tanzania haiko kama mbele. Niulize kwa nini?
Nakuuliza kwa nini?
Yaani kwa sababu Tanzania hii hapa kwetu kwanza hatukogo kidigitali. Unajua maana kidigitali?
Sijui, hebu niambie maana yake digitali.
Ah, si unajua kwa sababu ni Swahili TV, kwa hiyo huwezi ukajua nini maana kidigitali. Yaani digitali ni mfumo mpya ulioletwa na shetani. Huo ndo digitali. Alafu pia mimi yani mimi mwenyewe ni shetani. Ila mashabiki wangu wasishtuke kwa nini najiita shetani.
Ah!
Hebu niulize kwa nini najiita shetani basi.
Bwana kuuliza kwa nini unajiita shetani?
Yaani mimi najiita shetani kutokana na mimi na unyama wangu yani. Mimi unyama wangu yani mimi nakuua hata kama ni mwanangu, lakini unatakiwa uwe katika muondoko wangu yani mstari wangu wa kunyooka hivi. Kama mwanangu ukipinda katika mstari basi utamjua huyo shetani anafanya nini. Au sio?
Kwa hiyo ndio utamjua shetani ana roho nzuri au ana roho mbaya.
Alafu mimi niko hapo shetani pia ana roho nzuri kutokana na shetani huaga anakuhamishia kwenye upande wa bata. Unaona? Shetani ili umjue shetani, shetani unaona kwanza kuna vitu vyake yani vyote yani ambavyo vimekatazwa ni upande wa bata. Kwenda klabu ni utaambiwa umevutiwa na shetani. Kuimba mziki mzuri, kuvutia watu waimbe wacheze hadi wawe vichaa, utasikia shetani huyu. Ukisikia nini nini, utasikia shetani huyu. Sijui mtu kala nyama nzuri nini, utasikia shetani huyu. Yani kwa hiyo kila kitu ni shetani. Kwa hiyo nikaona nikafikiria mbona ile shetani ni jina kubwa, basi na mimi ni shetani. I mean, I'm devil man.
I'm devil man.
Yeah, mimi ni devil.
Sasa umeniambia kitu cha maroboti. Unajua ile issue ya maroboti mimi nigusa.
Yeah. Yeah.
Mbona nasikia kuna makami wasanii wachange tena wanaongelea habari ya maroboti sijui nini, nasikia mtu kanunua viewers nini, inakuwa ni vipi?
Sasa kama mtu ataamua kununua viewers, anunue viewers yake, hela yake inamuwasha mfukoni. Unajua upendo wa kweli, yani upendo wa kweli uko moyoni. Mimi siwezi nikamwambia eti mwanangu wewe ni chawa kwa sababu eti ananifuatilia mimi hapa, wewe ni robot kwa sababu ananisaidia mimi hapa. Hapana. Wewe hapo kama wewe unatakiwa usiwe robot eti kuigiza igiza mara kutupa tupa sijui vitu fulani, yani unajifanya wewe ni mkuu sana, kumbe uko tu low. Sasa unatakiwa uishi maisha yako ya real. Yaani kwamba iseme mimi nimepata viewers 18 fresh kwa siku. Kwani mbona tunaishi tu? Lakini ukijifanya eti ndio unaleta marobot, utaishi na marobot kwa sababu duniani sisi marobot tumewatuma kwa sababu ya kufanya kazi tu. Si ndio?
Basi Chata G, mimi nataka nikuambie kitu kamkubwa kimoja tu.
Yeah.
Waambie mashabiki wako wanayekuangalia kwenye Kiswahili TV muda huu hapa, kuwa kwenye mitandao yako, akitaka kupata kazi zako, akitaka kukupata wewe unapataje?
Yeah.
Hebu waambie ili wakuelewe.
Mashabiki zangu najua mnateseka sana kuhusu mimi kwa sababu yani mziki wangu kwanza kuupata ni kazi kinoma.
Kwa hiyo unataka kuniambia huna hata account ya YouTube?
YouTube ninayo, YouTube ninayo.
Na mnaanza kunitajia kuanzia kwenye YouTube, Instagram, FB, WhatsApp.
Instagram natumia jina la Chata G Official. Yaani ukiandika tu Chata G Official jina kwa Kiswahili. Yaani unavyosikia ninavyoongea ndio hivyo hivyo Chata G.
German
Sio eti Chacha, Chata G Official.
hakika. G, asante.
Yaani ukiandika tu Chata G Official unanipata Instagram, ukiandika Chata G Official YouTube, yaani YouTube kwa hiyo unaongeza tu kidogo Chata G Official TZ, kwa sababu mimi sishawaambia mimi ni mnyama, mimi ndo Simba, au akina sijui anajiita nani nani na nani na nani, ya wote ni wachumba.
Making wote funika.
Yaani hamna, mimi sinaga king kwanza, hamnaga king, king ni enzi za mababu.
Kwa hiyo unachanganya king na maqueen wote unaweka kati.
Yaani unajua kwanza,
Basi Chata G, mimi nashukuru kikubwa sana kwenye interview yako. Kikubwa naomba bana muangalie channel yetu ya Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe na kuacha comment yako. Vipindi vinaendelea, kuwa makini.
alafu pia kitu kimoja sikia, unajua usiwaage wana, bado mimi sijawaaga, wakati mimi ndo mashabiki wangu.
Iswia. Ui!
Aui! Yaani mimi ndo mashabiki wangu hao.
Ui!
Sasa Sasa mashabiki wangu hao nawaambiaje? Baba, mimi ndo best of A Town. So A Town best of TZ imekata.
Basi mimi siwezi nikakuacha hivi Chacha G, umenileta kwa sababu nilikuwa nishamaliza interview ile umeniongezea udambu udambu. Kikubwa ninachotaka nini? Nataka michano ile mashabiki wako wanataka kumjua Simba wa Ngarenaro au Simba wa A Town ambaye jimbo lake ni Ngarenaro. Nachotaka kikubwa mimi kukisikia kwako wewe, embu wape laza ajue nipo na Simba leo.
Uwe, umenifikisha kunapotakiwa baba.
Naomba wape michano ili wajue kweli nipo na Simba.
Yeah. Ninapokimbilia hakuna pa kuishia, ninapoelekea hakuna pa kuanzia.
Yo.
Not to run, not to run, mbele kuna pazia.
No.
That is war.
Halo.
Polisi na brigadia, masnichi machokodo kitani kutuuzia 1 2 1 2 talk tunakusikia nao tutakuchana na moro tutakunyuka.
Chacha G.
Ni real hip hop natokea pande za Meka ngari na Meka wawiwoni kuwaka na machizo kitaa anytime kuchanika machizi wa kitaa marodi kupigika wala mikuwa komba kichocho kuchapika. Yeah, I'm Chata G, yani Simba wa Ngarenaro A Town. You know, tunakalishaga si ni moto.
Ui! Sasa hivi nini wase? Siache kumfuata Chacha G kwenye akaunti yako ya Instagram, ya FB, ya YouTube, angalia ngoma zake, usisahau kumsubscribe pale hivi.
Yeah.
Kikubwa nini? Kaa makini sana na Kiswahili TV.
Fire, fire.
Angalia maujanja yote, soma logo kubwa A Town Sire.
Kiswahili yani ni moto, moto, moto.
Subscribe pale na kuacha comment.